Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat At-Tahrim, na ilikuwa leo tuanze aya 6 baada ya kuelezea aya 5 ambayo hii aya inaelezea zile sifa ambazo wanatakikana kuwa nazo waumini, hata Mwenyezi Mungu aliposema asa rabbuhu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna, akataja zile sifa ambazo tumezielezea jana: muslimatin, mu'minatin, qanitatin, taibatin, abidatin, saihatin. Sifa sita zimetajwa hapa, anatakiwa kila muumini awe nazo. Hapa ukitizama kuna haraka, wallahu aalam, bila shaka sababu za kuja aya hizi hapa ilipotaja sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo kupanga kuinadhim aila yake katika familia ya Kiislamu iwe vipi, ili watu wachukue kama ni ruwaza njema, kigezo halafu na zile sifa za wake wawe aina gani. Hapa zimetaja sifa sita hizi ambazo tumezielezea jana, na zote kwa mpangilio bila wa zote kwa pamoja, ambayo anatakiwa mtu zinakusanyika katika moyo wa mtu mmoja zote. Lakini mwisho imekuja wao, iko wao thamania, kwamba zikifika juu kwa kidesturi, ikifika 8 kabla 8 tu wa wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum wa thaminuhum kalbuhum, au kule wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha, milango ya peponi minane, wafutihat abwabuha wao. Inapokuwa kuna thamani ya wao inaitiwa, lakini hapa wao pia katika nahwu, katika sarf ina maana yake, ina maana. Kwa hivyo hapa sayibatin wa abkara, unapokuwa kuna vitu tofauti viwili lazima utie wao hapa, walitafriqa, wanaolewa wanaosolewa kabla, sio? Na imetaja sayibatin wa abkara, lakini hapa kilichonigusa mimi hapa ni kwamba hii sura Tahrim lazima itajwe hii sifa nzuri nzuri hapa. Tukienda katika sura nini, mambo ambayo tunakuta kama haya masala ya wakeze Mtume na nasaha wanazopewa na Mwenyezi Mungu, enyi ya nisa nabii, ya nisa nabii, enyi wake Mtume, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Halafu inakuja aya kama hii wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi, someni ayati za Mwenyezi Mungu wal hikma, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo ya hikma yanayotokezea katika nyumba ya Mtume anakuelezeni. Inna Allaha kana latifan khabira, Mwenyezi Mungu latif. Latif, unajua maana moja katika latif, lutf, ule upole wa hali ya juu, lutf. Lakini inapokuja latif pamoja na khabir, basi yale maalumati madogo madogo yaliyofichika fichika yasiyojulikana, basi yale ndio yeye huwa latifan. Latifan wa khabira ndio yale yenye yalikuwa ya dhahir, yenye kujulikana, ikiwa inajulikana baadhi na watu na mingine anajua Mwenyezi Mungu yasiweza kufikiwa elimu yake. Khabira mwenye, au wengine wakasema khabira ni maana mwenye kujua bawatin al-umur, mambo ya ndani. Bawatin yani kama tumbo, bawatin yaliyofichika ndani kabisa, na latifa alikuwa madogo kabisa. Hasa hapa ukitazama aya hii, alafu anasema innal muslimina wal muslimati, mambo mangapi ametaja? Ya kwanza almuslimina walmuslimati, halafu almu'minina walmu'minati, hapa kataja muslimati almu'minati pia. Halafu kule baadaye kaja nini? Qanitatin taibatin abidatin saihat. Hapa muslimina na wanawake wametajwa, sio wanaume na wanawake. Maanake Umu Salama akamwambia Rasulullah, mnatajwa wenyewe wanaume tu, mbona sisi hatutaji? Akaambiwa inapokuja ayu alladhina amanu biqasdi, wote pamoja. Hivyo wanavyoelezea ahli mufassirun wanasema, akasema hivi Umu Salama, basi haya yanakuja kwa wanaume peke yao tunatajwa, akamwambia ukisikia ayu alladhina amanu wote pamoja. Anasema kama Mwenyezi Mungu anajua kwamba huyo bibi bado hajaridhika, watu kuletea aya yako special. Sasa hii ndio ikaja. Hii ni baadhi ya ni lataif ya baadhi ya mufassirin wanavyoelezea haya, na hii tunakuletea innal muslimina ba'dhum min ba'd, maanake ni kuja maanake wote kwa pamoja, wanaume kwa wanawake, waumini wote kwa pamoja.
Kwa hivyo inakuja fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'd, sipotezi ya mtu mwanamume wala mwanamke. Na hii pia katika dalili ya kuonyesha kwamba na wanawake pia wametajwa hii, lakini special, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wanini wal qanitina, watiifu, wal qanitati wasadiqina, wenye kusema ukweli tu, wasadiqati wasabirina, wenye kusubiri sana, wasabirati, walkhashiina, wenye khushu na unyenyekevu, walkhashiati, wanawake pia, walmutasaddiqina, wenye kutoa sadaka kwa wingi wanaume, walmutasaddiqati, na wenye kutoa sadaka kwa wingi wanawake, wasaimina wasaimat, wenye kufunga sana wanaume na wanawake. Halafu akasema walhafidhina furujahum walhafidhati, wenye kuzihifadhi tupu zao kwa wanaume na wanawake, wadhakirina Allah kathiran wadhakirati, na wenye kumtaja Allah sana na wanawake pia wenye kumtaja Allah sana. Hawa aadda Allahu lahum, Mwenyezi Mungu ameandalia wote kwa pamoja maghfiratan wa ajran adhima, maghfira wa wingi na malipo adhimu. Na ikiwa masala kuchanganya sifa nzuri nzuri kama hizi, wewe simama ujiangalie nafsi yako, kioo chako hichi, mimi nina nini katika hizi, au sivyo? Si ndio muhimu hizi sifa? Mimi nina chochote japo 10% 30% ya kila sifa moja katika hizi, ili uweze kujiendeleza. Ilipokuja katika Al-Imran, Mwenyezi Mungu alipotaja kwamba binadamu dhina linasi hubu shawati minan nisaa, Mwenyezi Mungu amewajalia binadamu wapende mambo haya, sio kwa haramu, kwa halali, kwa sababu hayo yote yanaweza kuwa kwa njia halali. Zina linasi hubu shawati minan nisaa, wamefanywa watu wapende nini, wapende nini katika vitu vizuri, minan nisa walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati wal an'ami walharth dhalika matau hayati dunya, au sio? Haya yote nini katika starehe za nini za hayati dunia. Lakini jua hivyo kwamba haya nimekufanyeni mwapende, lakini mwapende kwa kiasi chake, muipe haki kiwiliwili chenu pamoja na nini na roho na nafsi yenu, mfanye ibada pia. Haya yote stareheni kwa mipaka ya uhalali basi, au sio? Lakini hata hivyo nitakwambieni, kul au nabiukum bikhairi min dhalikum. Mwenyezi Mungu anasema nini? Je, nikwambieni yalikuwa bora kuliko hayo? Kama mjue kwamba Allah indahu husnul maab, marejeo mazuri yako Mwenyezi Mungu. Zote starehe sita hizi, lakini mjue, mkae mkijua kila wakati, dhalika mataul hayati dunia, na mjue mkikaa mjue kila wakati kwamba nini, wallahu indahu husnul maab, marejeo mazuri yako Allah. Halafu akasema qul au nabiyukum bikhairi min dhalikum, nikwambieni yalikuwa bora kuliko yale. Lilladhina ittaqaw, attaqwa inaingia kati hapo, wenye kumcha Mwenyezi Mungu, inda taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha. Je, mnataka hiyo pepo zenye kwenda maji chini yake, wakae milele ndani yake, khalidina fiha, halafu wapate azwaji mutahhara. Kitu cha ajabu kwamba katika Qur'ani jam'i ya zawj azwaj, hakuna hata mara moja ilitumika zawjat, zote azwaji kwa wingi jamu. Wa azwaji mutahhara, na wanawake waliotakaswa, wa ridwan min Allah, yani pepo starehe zote hizo na wake wazuri, ala na nini tena, na on top of that yote haya wa ridwan min Allah. Hii ridwan min Allah ndio kitu kikubwa. Nimekuhalalisheni radhi zangu, ridwani hilo tena khalas, hamtopata tabu tena baada ya hapo tena, mtastarehe katika radhi zangu. Jambo kubwa sana, wa ridwanu min Allah. Naam, wallahu basirun bil ibad, anaona wote waja, nani anayetaka kufanya hivyo, anawachunga na kuwajua wote kila wanachokifanya. Halafu akasema wallahu basirun bil ibad, wale wanaofanya mema wale anaona na anajua na atawalipa kwa mujibu wanavyostahiki. Akataja al-ibad ni nani? Unataka kuingia katika listi ya ibad, tekeleza haya yanakuja sasa. Bil ibad alladhina yaquluna rabbana innana Amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Hii kwanza bilqaul, hilo moja. Yani hii maanake nini? Maanake kila mmoja hifadhi dua hii awe anaisoma kila mara, si ndio maanake? Sio kuingia bil ibad, listi al ibad alladhina yaquluna, wanasema nini? Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Shapata hapo kauli, mshajua sasa. Basi unajua nani mwenye kusema haya na akakubaliwa katika ibad hawa الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Hapa imetiwa wao wa, yani kila kimoja ina uzito wake, zingatie kabla hujaenda kwenye ya pili, au vipi? Hiyo moja katika maana asabirina inataka subra kweli. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Mwisho aya kabisa ya Ali Imran inakwambia haya, nakunasiha mara mwisho, alladhina amanu sabiru, subiri wasabiru, mnasubiriana kila bainakum baadh. Tayeb, alafu anasema nini? As-sabirina was-sadiqina, wasema kweli, ukweli tu, lianna sidqa yahdi ila aljanna. Kwa hivyo ukiwa mtu mkweli, almumin la yakdhib, hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asidq katika ibada zake, asidqi katika vitendo vyake, asidqi katika kusema kwake, asidqi katika kila kitu. Hiyo ndio maana yake sadiqina. Sio basi yule bwana anaporojoka tunajisemea tu ovyo. Naam, kujisemea ovyo ndio unatoka nje yani. Umesikia unasema tu. Huyu kasema mtu naye kasema tu. Hakikisha pima maneno kabla hujasema, au sio? Hal maneno haya kwanza yana ukweli? Hal maneno haya yanaleta faida kwa yule nimwambia? Hal maneno haya yana maslaha yote eh? Naam. Kwa hivyo wasadiqina walqanitina, alqunut tumesema wenye kufanya nini? Wenye kufanya ibada sana na kuomba dua sana na unyenyekevu ndani yake, mna mambo mengi tu ndani yake eh? Na wanaomba maghfira, walmunfiqina walmustaghfirina, wenye kusubiri, wenye kusema kweli, watiifu, wanaotoa sadaka, wasadiqina, au sio? Walqanitina, na wanaoomba maghfira pia, walmunfiqina bil ashar, walmunfiqina walmustaghfirina bil ashar, na wenye kuomba maghfira bil ashar kabla alfajiri, kabla kuadhini, tanzile istighfar kwa wingi. Hii dalili ya kwamba istighfar katika dakika za mwisho kabla kuadhini alfajiri ni kitu kilichoamrishwa, walmustaghfir bil ashar, na wale wanaolala kalili bas, wanasema nini wale muhsinin wale kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, usiku kidogo ndio wanaotupa migongo yao wakalala. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na inapofika time za ashar, time za ashar, wakati suhur, wakati kula daku, karibu na kuadhini, nusu saa kabla kuadhini, saa dakika 20, muda ule wa karibu na kuadhini, al-ahsar wa bil ashari, wakufika wakati ule hum yastaghfirun, ita maghfira, maghfira. Istighfar ni bora kuliko chochote wakati wa nini, kabla kuadhini kwa muda fulani, kwa sababu aya mbili hizi tunaziona dalili, walmustaghfirina bil ashar, wa bil ashari hum yastaghfirun, sio? Kwa hivyo kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Kwa hivyo istighfar kwa wingi. Haya, kwa hivyo hizi aya tumeleta kuambatanisha na hii aya yetu, aya ya 5 yenye kusema nini? Mwenyezi Mungu huenda akakubadilishia khaira minkunna, akambadilishia enyi wakeze Mtume, ikiwa mtafanya mchezo wenu, mko katika position nzuri hizi bora, khairu nisa, yani sa nabii lastunna ka ahadi min nisa, nyinyi kama wanawake wengine. Hizi sifa zote wanazo wakeze Mtume, zote hizi wanazo, na watapewa wengi wenye sifa kama hizi, na alafu watapandishwa vyeo kwa kuingia katika nyumba ya Mtume, anapandishwa vyeo, na ukitoka ukawachwa na Mtume, yani nyota zinavuliwa begani, au sio? Si ndio maana yake? Kwa hivyo hapa inakuja maana nini? Nyinyi bora wanawake, na mtakuwa chini hapo, mtashushwa vyeo, Mtatoka katika nyumba ya nubuwa, nyumba ya Mtume, kwa hivyo mtakuwa wanawake wa desturi. Na wale watakaolewa, watakaoozwa na Mwenyezi Mungu, atakaozeshwa Mtume sala na Mwenyezi Mungu, nubdilahum khairan minkunna, watakaokuwa bora kuliko nyinyi wakati hapo tupokucholewa. Wallahu a'lam. Tayib, muslimina mu'minin, muslimati mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin, wa aina zote mbili, saibatin wa abkara, ikiwa bado hawajaolewa chuo cha kwanza au chuo cha pili, Mwenyezi Mungu atawajalia. Subhanallah, hata hii unajua inawapa nguvu wale wanawake waliolewa wakaachwa. Hata mtu asiwe katika kichwa chake, yule kishaolewa kishaachwa, sijui ana problem gani yule, sitakwenda kupambana na mwisho. Mathalan mwanamke kaachwa, basi lazima ana problem mwanamke. Hujasikia maneno kama anasema watu maana, kwa hivyo kila kinachofikiria mtu kwenda kwa sijui kwa nini yule mwanamume yule, kwa nini kamwacha, sitakwenda kupambana na problem ile, mimi kila ule siutaki. Anaona kwa watu kidogo na wanajirudisha nyuma kitakuwa. Lakini ukitizama wewe katika Qur'ani, katika hadithi za Mtume, inahimizwa hasa wanawake, hata kutangulizwa saibat kabla abkara, wenye waliokwisha kuolewa kabla wajane, kabla wanawake bikra, ndo kwanza mwanzo bikra, yani kama walivyoumbwa Mwenyezi Mungu bado hawajaguswa, maana bikra abkara. Hii dalili ya kuonyesha kwamba nini dini inahimiza wale kuwastiri, kwa sababu wale wanaanza kupuzwa na wanaume wale wakuolewa mwanzo. Na zamani ilikuwa kitu cha desturi. Wewe ukisikia nani huyu binti Umais, alikuwa mke wa Jaafar ibn Abi Talib, baada ya kuacha kamua Ali au kamua Abubakar Siddiq, baada ya kuacha Abubakar Siddiq kamua Ali ibn Abi Talib. Yaani mwanamke huyu ukienda kwa watu watatu basi atizama. Na wengi visa kama hivi katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kituko. Huwezi kumuona mwanamke ambaye kaolewa na mtu mmoja tu. Namna gani waumini walikuwa wakipendana, namna gani wanavyojua umuhimu wa kuwastiri wanawake walioachwa. Ni muhimu sana jamani, tunaacha hatuendelee mbio mbio, lakini kwa sababu haya tuyajue pia abkara haya. Hapa baada ya kushakutaja habari ya Mtume, inaingia kisa, inatahawal kwenda katika nini, kwa waumini wote, ya ayyuhalladhina amanu. Aya 6, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Haya, النداء للمؤمنين، الخطاب للمؤمنين. Sasa wito kwa waumini, yani kuna alaka baina hii na aya zilizopita. Naam, haya ndio mambo yaliyopita katika nyumba ya Mtume. Sasa na nyinyi wanawake, na nyinyi waumini, astaghfirullah, na nyinyi waumini mshapata darsa katika haya tuliyozungumza tokea mwanzo, surati Talaq na Surat Tahrim. Tunakuja kwako ya alladhina amanu. Maana hizi darsa kwa waumini wote wapate kujua kwamba haya ndiyo yanayotakikana katika nyumba zenu. Na moja katika kubwa kabisa ni familia. Familia lazima ihifadhike na wajue kuna moto uko mbele ya safari. Ya ayyuhalladhina amanu, wenye mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum, jilindeni nafsi zenu na ahli zenu, naran, kutokana na moto. Ij'alu bainakum wa baina an-nari wiqaya, ijalieni baina yenu nyinyi na moto kizuizi, jitengeni navyo, ndio hiyo wiqaya. Qu, asli ya neno qu maana kitu ajabu. Qu, qu au fi liyablugha fahu. Qu anfusakum, na asli ya neno qu au kama taqu min taqwa, mcha Mungu, kujikinga na maasi, kujikinga kila kitu. Unapoambiwa kwamba qu anfusakum ittaqullah, ittaqu nara, hapa qu anfusakum, hapa imekuja aya kwamba qu anfusakum wa ahlikum nara, qu naran, au sio? Jiepusheni na nari na moto. Yani nini? Dha'u bainakum wa baina nar wiqaya, wekeni kinga baina yenu nyinyi na baina moto. Wa kaifa, vipi kinga yenyewe nini cha kuweka kuzuia ule moto usikufikeni kwenu?
Usiweke kitu ubao nini, usifike moto huku, moto mkali na upepo unavuma huku. Weka chochote kile ili uhakikishe kwamba la moto wala joto lake wala chochote kufikini. Kwa nini? Kitu gani hicho kinga chenyewe kinakuwa nini? Bitarki almaasi wadhunub, kuacha maasi na dhambi na kujihimiza katika kufanya khairat na ibadat na taat. Hiyo ndio maana yake kuu, kujikinga, kuacha maasi, kuacha dhambi, kuacha nini maovu na dhambi, na alafu kujihimiza katika khairat, katika ibadat, kujihimiza katika taat. Taa. Hiyo ndio maana yake kuu. Na wakati mwingine taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, jalia baina wewe na yale vitendo vile vitendo vyako vya kumwasi Mwenyezi Mungu viwekee wiqaya, kinga, ili nini isifike vitendo vile kwa Mwenyezi Mungu akaghadhibika na wewe. Jikinge kwa mambo mabaya, wacha maasi, tenda mema, ili itakuwa ndio takwa yenyewe maanake, Kwa anfusakum ittaqu nara walau bishiqqi tamra, toeni sadaka hata nusu ya tende ile toa, ili kwa nini? Kuogopa moto. Ittaqu llaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Ittaqu nara, ij'al bainaka wa baina Allah wiqaya, ij'al bainaka wa baina an-nar wiqaya. Hiyo ndio maana ikiwa ittaqu llaha, ittaqu nar waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, sio kule lilkafirin, uiddat lilkafirin, ndio kafirin. Tayeb, mbona hapa basi mtu atauliza ayu alladhina amanu, na anaambiwa ogopeni moto. Tayeb, mwambie makafiri, si ndio maana yake, sio? Hapa tena waumini hakuna imetajwa uiddat lilkafirin. Taiba uiddat lilmu'minin la abadan. Hii tanbih, hii ni nini? Uzinduo, kuzinduliwa muumini. Tazama wenzenu watapita katika njia hii, basi jikingeni, manake moto una hatari, ukali wake. Mara mtu akibabaika kidogo akapotea akaenda kwenye maasi, ikawa moto unamsubiri. La, jiepusheni nayo. Na hapa nakutaja kuwa anfusakum wa ahlikum. Unapozungumza anfusakum wa ahlikum, inaingia wote, baba mwenye nyumba na mke na watoto na wenye kulelewa na watumishi na nani, wote wanaingia wako katika dhamana yake, wako katika nini? Je, sahibul bait atumie pawa yake kwamba yeye ndio bwana, yeye ndio mwenye kusimamia nyumba hii. Kwa hivyo yeye ana haki ya kutoa amri zake za kumridhisha Allah, sio kuacha kila kitu free, kwa sababu kila mmoja ataulizwa kesho, ataulizwa alkullu mas'ulun, kila mmoja ataulizwa mas'ul raiyati, wale waliokuwa chini yake katika ulinzi wake. Iko hata mwanamke mas'ul na ataulizwa na ala masuli yake aliyopewa ya kulinda nyumba mumewe, kuto kutoa siri za nyumbani na kuhakikisha kuto kupoteza mali yake na mengineyo na mengineyo. Kwa hivyo hapa masala ya kwamba kwa nini imetajwa kuwa anfusakum ni nasaha kwa waumini ya alladhina amanu, jiepusheni na jambo lolote la kupelekeni kwenye moto, lakini sio peke yako wewe mwanamume, pamoja na wake zenu na watoto wenu, kwa sababu haya yanazungumza na mambo nyumba ya Mtume pamoja na wakeze, Kwa hivyo na nyie sasa hivi, na nyie pia jikingeni, msije mkafanya mambo kama yale waliofanya hawa. Wamepewa onyo kali wakarudi, kwa sababu angeendelea basi adhabu ya Mwenyezi Mungu ingewafika. In talaqakunna, pindipo akikuacheni. Lakini in hapa maana kwamba hatukuacheni. Na qu, tunarudi tena kwenye kauli qu, ittaqullah, ittaqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya inasema hivyo, sio? Alladhina amanu ittaqullah haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha Mwenyezi Mungu, wala msije mkafa ila wenye kusalimu amri mbele ya Mwenyezi Mungu mkawa Waislamu. Na takwa zimezungumzwa mara nyingi, kama kuliko aya la yattakhidhu almu'minina alkafirina awliya min duni almu'minin, asiwafanye wao ndio marafiki awliya min duni almu'minin, Wakaacha waumini badala yake. Na ikiwa ni hivyo, aya inatuhimiza nini? Aya inatuhimiza kwamba muwe waumini, muwe kitu kimoja, mnanasihiana. Lakini wakati gani? Waman yafal dhalika la yattakhidhu mu'minina kafirina awliya, msifanye kwamba ni watu marafiki na kuwapa siri zenu na kila kitu. Min duni almu'minina, mwe wenyewe waumini kwa waumini. Waman yafal dhalika, kwa kuogopa au kwa kujipendekeza na nini kwa wasiokuwa Waislamu, falaysa min Allah fi shay, mnaondokea patupu tu, hatakuwa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, hatupata chochote mtu kama huyo. Lakini wakati gani udhur amekutajieni Mwenyezi Mungu katika aya hii? Wakati gani kwamba wakati mwingine nini mnaweza kuwa pole na kuregeza kamba, ila an tattaqu minhum tuqah, tuqatan te unaposimamia na kwa tuqah, ila an tattaqu minhum tuqah, isipokuwa nini, ikiwa kwa ajili ya kujilinda na shari zao. Ila an tattaqu minhum tuqah, inakuja maana taqwa yaqu na nini, sio maana kujilinda na shari zao. Wayuhadhirukum Allahu nafsa, kila nikisoma hii aya, wayuhadhirukum Allahu nafsahu, na Allah mwenyewe nafsi yake Mwenyezi Mungu anakuadharisheni na naye. Subhanallah, namjua kwamba wa ila Allah almasir, marejeo ni kwake. Ikiwa hivyo, ina maana taqwa ni jambo kubwa sana. Sayyidina Ali anasema nini? Ili kwamba mtu muumini lazima awe na taqwa, katika kuifahamisha taqwa. Na Mtume akasema taqwa hauna katika qalbi, akashara ila alqalbi, yani taqwa iko hapa. Sayyidina Ali anasema taqwa, ili upate kuifahamu maana at-taqwa hiya alkhawfu min aljalil, Allah jalla jalaluhu, alkhofu, kumwogopa Allah kama ipasavyo, kama wewe mja mbele ya Allah Mola wako. Alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil, amali zako zote ziende za kwenda sambamba na tanzil, aya zilivyoshuka, maamrisho nini yaliyoamrishwa kwa ajili ya wewe utekeleze, na makatazo yote yajue, ufanye kwa mujibu wa kushuka kwa wahi, kwa mujibu wa nini wahi unavyosema yani. Walamalu bitanzil, Qurani inakwambia nini, tekeleza kama Qurani inakwambia, ndio maana yake. Walqanaatu bilqalil, na ukinai na kidogo, pengine kidogo ikiwa na baraka kuliko kingi. Alqalil alladhi yenye kukutosheleza na kukupa baraka, khairu min alkathir alladhi yutghik, kingi kitafanya uwe na tughyan, uwe na dhulma, moyo wa dhulma ndani yake. Alqalil alladhi yakfik, yenye kukutosha, khairu min alkathir alladhi yutghik, kwa sababu alkathir mara nyingi inakupelekea kwenye tughyan, kwenye uonevu na dhulma, sio? Kwa sababu mshakuwa na nguvu wewe, unafanya unavyotaka. Walqanaatu bilqalil walistidad liyawmi rahil, kujitayarisha kwa siku ya kuondoka. Tayari tikiti yako okay, kila kitu unayo, basi ile wakati ukifika ndo Mwenyezi Mungu atupeleke kwenye njia ya kheri inshallah, ya peponi biidhnillah. Kwa hivyo taqwa hiya alkhawf min aljalil, kumwogopa Allah, walamal bitanzil, na kutekeleza maamrisho yake yaliyokuja katika Qurani, walqanaatu bilqalil, na utoshelezeke na kidogo daiman, walistidad liyawmi rahil, na kujitayarisha kwa siku ya kuondoka. Na kwa hivyo tunaposoma aya kama hii, alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, halafu akataja nini? Taban inapoambiwa katika masala wa ahlikum, vipi nawakinga na niwakinge ahli yangu na moto, bi an tuwajjihahum, wape nasaha, wataamurahum, na kuwape nini amri, wape amri, Mwende na watoto wenu mpaka umri wa 7, wapigeni ukiwa hasari, walipofika umri wa wadhribuhum fil ashra, walipofika miaka 10, au sio? Wapigeni, waelekezeni. Waandhir ashirataka alaqrabin, alivyoambiwa wape indhar watu wako wa karibu ya Muhammad. Waamur ahlaka bisalat, waamrishe ahli yako. Aya sio waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha. Wastabir ni kama sabr, lakini sabr ilikuwa kila neno harufi ikiongezeka katika neno basi na umana na uzito wake unazidi. Wastabir yani mudawama fi salati, si rahisi, subuhi, dhuhuri, asri, maghrib, isha na sunna. Wastabir alaiha, yani yeye jitahid katika nini, kutekeleza kwa njia, kwa subra kubwa. Kwa hivyo hapa unapata aya kwamba nini, hizi aya zinahimiza. Kwa hivyo kuwa anfusakum wa ahlikum, na kwa sababu wote utakuja kuulizwa kesho hali yako wote katika nyumba yako, kila masuul, kila mmoja ataulizwa siku hiyo kuhusu aila yake na watu wake. Kwa hivyo hapa tukija katika masala ya kwamba nini wa ahlikum, bimaana kwamba mjue kila mmoja kwamba ana majukumu na kujukumu majukumu yake toka kwanza kuchagua mke mwenye dini, fasfa bidhati dini taribat yadak. Usichague kwa jamaliha wa maliha wa nasabiha, sio kwa ajili ya nasabi yake, kabila gani, au mali yake au uzuri wake, wa diniha, dini yake ndio fadhfar bidhati dini. Hangaika utafute yule mwenye dini sasa, hata ikiwa hakutaki mwanamke basi hatakudhulumu, na katika malezi atalia uzuri watoto wako, na atakuwa mzuri na mtakaa vizuri na mtasikilizana zaidi. Kwa hivyo kuchagua mke, kunasihiana, watawasau bil khair, watawasau bisabr, watawasau bil haq. Kila mmoja ajue ni haki iwe siku zote ndio jambo la kudumu katika nyumba kama hii, na subra na kupendana na kusaidiana katika kila jambo. Inshallah tutasimama hapa, hii aya tutaimaliza kesho kidogo kabla tujaenda aya 7. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.